Wananchi wa kijiji cha Uroa mkoa wa Kusini Unguja wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwatafutia mbinu mbadala juu ya mwekezaji aliyejenga ukuta unaosababisha changamoto mbalimbali ikiwemo maji ya bahari kusambaa katika makazi ya wananchi.
Ombi hilo wamelitoa wakati walipokuwa wakizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kufika katika kijiji hicho, ambapo wananchi hao wameeleza kuwa mwekezaji huyo amefanya miundombinu ya ujenzi katika maeneo ya ufuko wa bahari, hali iliyopelekea maji ya bahari kuingia katika maeneo ya makaburi na kusababisha uharibifu mkubwa katika maeneo hayo.
Moto hii imeanza baada ya mwekezaji wa hoteli ya Palumbo Rifu kujenga kuta lililozidi ndani ya bahari. Baada ya kujenga kuta hilo, mwekezaji yule, yale maji yakaingia katika sehemu ya makaburi ya wazee wetu ambayo kusini kwa Palumbo. Baada ya kuingia pale, wazee na halmashauri na watu wa Uroa kwa jumla wakashirikiana kutengeneza ukuta. Ukuta ule umejengwa. Baada ya kumalizika ukuta ule, ili kuhifadhi yale makaburi yasiingie maji, maji yale yalihamia katika hoteli ya Kaure. Mwekezaji wa mwenye Kaure na yeye akaona ipo haja ya kujenga ukuta, akajenga ukuta ule. Baada ya kujenga ukuta ule na kumalizika, maji yale, nguvu za maji zikahamia katika kijiji chetu cha Uroa na
Chanzo cha uharibifu wa mazingira haya yaliyoko hivi sasa, serikali ilipowekeza kunako vitega uchumi, kwa bahati watu wa Uroa tulibahatika mwekezaji mtalii akajenga. Baada ya kujenga, lakini majenzi yale alijenga baharini ukuta wake. Baada ya kujenga ukuta baharini, hapo ndipo alipoanza maafa ya Uroa. Mwanzo ilianzia kwenye chini ya kuta lake la hoteli lile, yakaanza kufukuka makaburi ya wazee wetu, vichwa, mifupa ikatoka kwenye makaburi. Tukataka msaada, hatukupata msaada kwake yeye atusaidie, kwa sababu ndio chanzo cha maharibifu. Kwa hivyo tulifanya jitihada sisi wenyewe, wabunge, wakilishi na halmashauri na wanavijiji kwa ujumla, tukaanza kuyajengea makaburi yetu kwa gharama kubwa zaidi ya milioni 8 mpaka 10 zinafika kukuta tuliojenga makaburi. Lakini baada ya hapo maji hayakusimama, yalielekea zaidi kwenye Kiambo jirani na hoteli ya Kaure, na wakajenga ukuta tena ili kuhifadhi hoteli zao. Kuondoka pale maji yakahifadhika kule, yakaelekea kwenye kijiji. Kwa hivyo yameelekea hivi sasa, hali mnaiona hii hapa, kijiji cha Uroa kinamalizika, wala hayazuiliki.
Aidha, wananchi hao wametumia wasaa huo kuiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara husika kuwatafutia njia mbadala ya kutatua changamoto hiyo ambayo imekuwa ikiwasumbua wananchi wa maeneo hayo.
Na sisi wana kijiji wa Uroa hatuna uwezo hata kidogo kuweza kufanya mpango wa kuweza kustiri mambo haya, isipokuwa serikali ndio ina uwezo wa kutustiri katika kijiji chetu kutokana na maangamizi haya. Lakini walikuja watu wa mazingira hapa wakasema kwamba tuzungumze na wawekezaji. Sisi wawekezaji hata tukataka msaada hatusaidii kitu chochote kwa huku kwetu, mahoteli yote hatusaidii kitu, isipokuwa serikali izungumze na wawekezaji au na watu wa mataifa ya nje, watu waje watujengee hili kuta huku, au watu mage kama hivyo walivyokuwemo, ili kustiri hali yetu, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa aina yoyote wa kuweza kujenga huku.
Serikali iangalie hili swala, kama kweli ipo pamoja na wananchi wake, kama kweli inaangalia wanyonge, kama alivyosema nani rais wetu huyu kwamba yeye anaangalia zaidi wanyonge, jinsi ya shida na tabu anazozipata. Basi shida yenyewe ndo kama hizi hapa, tuangalie, tunaathirika vibaya, tunapata tabu, wanyonge hatujui pa kwenda.
Tusikivu ya Mheshimiwa Ali Hussein Mwinyi, tunaomba waliangalie kwa jicho la huruma, watusaidie changamoto hii iliyotukabili hivi sasa.
Wananchi wa eneo hilo wamekuwa wakikabiliwa na changamoto hiyo kwa muda mrefu kutokana na serikali ya awamu ya 8 chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa serikali sikivu na yenye kuwajali wananchi wake. Wananchi hao wana matumaini makubwa ya kupatiwa ufumbuzi wa haraka kwa changamoto hiyo.